Mfano kama mimi binafsi nimepoteza mali za isiyopungua chini ya milioni 15. Ushaona dadangu? Mimi zamani nilikuwa nakaba, nishafanya sana matukio, lakini nikaamua kuacha, nikaona bora nijiajiri mwenyewe. Ushaona bwana? Nikaachana na zile habari za kigemsa gemsa kukabakaba nini, ushaona bwana? Sasa leo tunakuja tunapata hasara kama, hebu niambie zile mali zangu mimi nitazipata vipi? Alafu mpaka sasa hivi hatuna uhakika kwamba nani ambaye amesababisha upotevu wa mali uliosababisha hasara hii ya uchomaji wa soko. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatumuone kiongozi yote ambaye aliyofika mahali hapa kuja kuona au kuja kutupa pole sisi ambao tumepatwa na janga hili. Sasa sisi tunachoomba serikali ifanye uchunguzi wa kina, alafu itoe majibu sahihi ni nini chanzo kilichotokea katika hili soko, na wale ambao waliothibitika kusababisha hili soko basi wachukuliwe hatua za kisheria. Kinyume cha hapo, basi tutarudia kazi zetu za zamani. Nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Kwa hiyo naomba viongozi, sisi vijana tumeamua kujiajiri wenyewe, lakini kama tunafanyiwa hujuma kama hii, tunasemaje? Tutarudi katika kazi zetu na mtatuua na tuogopi kifo.